Lisha yatima ulishwe na Allah.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان.
Usingizini na furaha na bashasha mzee. Mashaallah. Mko salama inshallah.
محكمات حولت مجرى الزمان، حافظ حول صحابي لما خير الكتاب، واقتداء بابن عوف في السباق إلى الجنان.
Bado tuko katika project yetu ya Lisha Ulishwe, na leo alhamdulillah tuko katika project ya 7 alhamdulillah. Nafikiri lile ombi la ndugu yetu Abed ya kuwa inakwenda slow slow, haste haste, naona ndugu zetu wamelijibu ombi kama hili ya kuwa yatakiwa jambo kama hili liwe ni jambo ambalo kwamba litakwenda kwa spidi, badala ya kuwa tunalisha mayatima katika wiki siku moja, iwe ni kila siku, na isiwe tu ni watu 10 au 20, bali iwe ni Mombasa nzima. Tunataka ifike daraja yule mtoto akifiliwa tu aseme kwa alhamdulillah. Ikiwa ilikuwa mimi nikikaa na njaa sitokaa na njaa tena. Ikiwa ilikuwa kuna siku mimi sina nguo za kuvaa, basi sitokosa tena nguo za kuvaa. Hili ndio lengo letu. Tunataka ifike daraja iwe kila siku mpaka tutawatafuta mayatima wako wapi ili tuweze kuwasaidia. Kwa hivyo twamshukuru kijana wetu wa leo ambaye ameweza kujitolea mbuzi mmoja kwa ajili ya kuwalisha mayatima wetu kama mlivyoona katika video zetu. Na pia twamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu antimizie haja zake zote zile ambazo kwamba amezikusudia, na pia amwepushe na maovu yote na matatizo yote yale ambayo yamemkabili.
Mimi langu itakuwa ni kuongezea tu na kueleza hizi mbio zetu tunazozikwenda. Hii event yetu ya 7 ya Lisha Ulishwe ambao tumeweza kufikishia mayatima wa 7 ambao tuliwafikishia ni mbuzi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akujazi kila la kheri. Amin. Na pia nataka kuwaambia watazamaji nyote, alhamdulillah, hili ni jambo zuri ambao ni siku 2 nyuma tuliweza kuzungusha mbuzi, leo pia tukaweza kufikishia mbuzi. So mimi nataka kuwaambia nyinyi watazamaji kuwa alhamdulillah, muwe na moyo huo huo wa kutufikishia amana, tuweze kuwafikishia wahitaji, mayatima, wajane, maskini, ili tuweze kuwatia nao furaha majumbani kwao. Mimi nataka pia kuwajulisha kuwa hii Lisha Ulishwe si mbuzi peke yake. Yatakaniwa mtu wote mwenye uwezo, iwe atatabaruk na unga, atatabaruk na mchele, atatabaruk na mafuta, kile awezacho, hata kama mapeni shilingi 500, watu haba na haba hujaza kibaba. Kile utakachoweza kutoa tukiunganisha inshallah kwa watu wengi, tunaweza fanya jambo kubwa na tutaweza fikia mayatima wengi. Allah atutakabalie hili jambo tunalolifanya inshallah, atuondolee yote yaliokuwa na shari na sisi.
Ni kwa mara nyingine alhamdulillah nikiweza kuafikiwa kuzungumza katika new program yetu hii ambayo tuliweza kuianzisha Lisha Ulishwe. Lisha Ulishwe ni program ambayo tumeweza kuianza ya kulisha ndugu zetu ambao ni mayatima. Alhamdulillah, leo katika fursa hii adhima ambayo tumeweza kupata kutoka kwa ndugu yetu ya kutoa nyama, tuliweza kutembelea nyumba 7 kama alivyoweza kugusia Sheikh wangu, mwalimu wangu Sheikh Abu Shuraim katika maneno aliyoweza kuzungumza ni kwamba katika pilka pilka zetu za leo kuweza kutembelea nyumba 7 katika kugawanya nyama kama hizi, wallahi cha kustaajabisha, aliweza mtoto kama huyu kumtamkia na kumwambia Ustadh Muhammad Abu Shuraim, akiweza kumwambia tafadhalini musisahau na sisi kutuletea chochote mtakachoweza kupata. Mtoto kama huyu ambaye ni yatima, miezi 4 Tu ya nyuma yaliyopita aliweza kufiliwa na baba yake. Wallahi alikuwa na sura ya kihuzni, lakini si mtoto mwenye kutamka. Haipaswi yeye yatima kuweza kuzungumza, ni sisi na nyinyi ambao mnaotutazama, ni sisi tuweze kuwafikiria wao, si yeye yule mtoto maskini kuweza kutamka. Ameweza kutamka maneno kama yale kulingana na hali ambao inamsibu hivi sasa. Mtoto kama yule huenda ikawa pengine babake kwanza ya kufariki alikuwa pengine lishe ilikuwa tabu kwao, pengine senti ambao alikuwa akipawa na babake marehemu pengine sahihi hapati, mamake hana kazi. Alhamdulillah, ni family pengine huenda ikawa inafanya juu chini ili waweze kustirika kuweza kukaa, lakini cha ajabu ni kwamba mtoto kama yule azungumza kumweleza Abu Shuraim, msinisahau katika riziki mtakaweza kuzitoa insha Allah. Ni mara ya kwanza yetu sisi kuweza kutembelea nyumba kama ile na kuweza kuwapelekea nyama, lakini insha Allah hatutaweza kusahau kurudi tena katika nyumba kama ile ikiwa tutaweza kupata msaada wa nguvu ambao umetatoka kwenu nyinyi ndugu zetu unaotutazama, ili tuweze tukafikishe amana kama ile kwa mtoto na mama kama yule ambao wana ndugu anaowatazama. Mtoto asikitisha, wallahi, sikitisha sana, sikitisha sana tena sana, atamka maneno kama yale na kuweza kumwambia.